Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wetu wa darasa hii ya hadithi katika kitabu cha Matn al-Arba'ina Nawawiya. Leo tupo katika hadithi ya 40. Unwani yake ni i'tinamu dunya lilfauzi bil akhirah. I'tinamu maana yake ni kuipatia faida, ni kukitumia kitu au fursa ulioipata. Kwa hiyo dunia hii kwetu ni fursa. Ukiwa umeumbwa uko hapa duniani, umepata fursa ya kuchuma kwa ajili ya akhira. Hadithi inaanza kwa kusema an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal akhadha Rasulullahi bimankibi, alishika Mtume sallallahu alaihi wasallam bega langu, faqala, akasema kun fi dunya, iwa katika ulimwengu, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, au abir sabili, au mpita njia. Wakana Ibn Umara, na alikuwa Ibn Umara wa anhuma yaqul idha amsaita, ukichwewa jua, fala tantadhiri sabah, usingoje jioni. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasa, na ukipambaukiwa usingoje idha amsaita, ukichwewa jua, fala tantadhiri sabaha, usingoje asubuhi, maana usisubiri kwamba kuche. Wa idha asbahta, na ukipambaukiwa asubuhi, fala tantadhir masaa, usingoje jioni. Fakhudh min sihhatika limaradhik, na chukua min sihhatika, katika uzima wako. Fakhudh min sihhatika, chukua katika uzima wako, limaradhik, kwa ajili ya kuumwa kwako. Wa min hayatika limauti, na katika uhai wako kwa ajili ya nini? Ya kufa kwako. Rawahu al-Bukhari. Hadithi inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuhimiza juu ya kuitambua dunia ilivyo, kwamba mfano wake ni kwamba ni sehemu tu ya kupita. Kwa hiyo wewe ukiwa duniani uwe sawa kama vile mgeni. Mgeni ukiwa katika mji wa watu, kila unachokipata unakiweka kwa ajili ya ukirudi urudi nacho. Na ndio maana utakuta mtu anaishi sehemu, lakini akipata pesa anapeleka kwao, anajenga. Sawa eh? Labda bahati nzuri au mbaya, mtu akaona tu kwamba sasa hapa napo nyumba za kupanga hivi na hivi, ngoja nijenge hata nyumba kwa ajili ya kuishi mimi. Lakini hapo hapo tayari nyumbani katafuta kiwanja, akafanyaje, ameweka huko na amewekeza. Kwa hiyo ukiwa mgeni, maana yake haumalizi mambo yako yote pale, au mpita njia ndio kabisa kwamba mtu mpita njia huwezi ukakaa pale ukawekeza. Sawa eh? Hata kama umekula matunda ambayo yanatumba tumba ambazo unajua ukipanda zinaota. Sasa umefika pale Mkata, mmeingia hoteli, mmekula mara, umetafuna tende zako, umepata tumba, utasema hapa pembeni pembeni naziweka, utazitia mfukoni, ukifika nyumbani utazipanda hizi. Abiru sabili. Kwa hiyo nguvu zako, kila kitu chako ukifanye ukijua kwamba hapa ni kama mpita njia. Kwa hiyo ina maana siweki vitu vyangu vya kudumu hapa, siweki kitu gani, sifanyi nini. Na haya ndio mambo. Na Ibn Umara kwa maelezo haya ikawa yeye anawaambia watu kwa kutumia mafuhumu ya hadithi hii kwamba muda ni mdogo, unaweza kuondoka muda wowote. Kwa hiyo basi ukiwa umechwewa jua, imefika jioni salama, hakikisha kwamba kama una jambo usisubirie asubuhi. Kama una deni wadaiwa na pesa unazo, mpe mtu, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema silali ila nihakikishe kwamba kama nina deni la mtu nimelipa, kama nina mali ya sadaka humu ndani niigawe. Hapo ndo napata usingizi. Na sisi vile vile ikifika jioni usikubali kama itakuwa kuna jambo waweza kulifanya leo, lifanye leo. Na ukilala ukaamka asubuhi vizuri, kama una jambo la kulifanya usingoje jioni. Hii yote ni kuonyesha kwamba katika mambo ya kheri yanatakiwa mtu uyafanyie mubadara, uyafanyie haraka, na sio jambo la kusema nitafanya nitafanya nitafanya, mwisho umepita muda na hukufanya. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuliona kila la kheri na kuliharakia, na lile lilokuwa la shari basi Mwenyezi Mungu atutie uvivu nalo ili tusilifanye, tusije tukaingia katika madhara ya baya hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na inshallah Kwa leo tuishia hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.